Hilo airbag niloliona hapo. Imetoka sasa. Gari ile inakuonyesha wewe ulipo. Maana mwenye semi tahadhari alichukua kuweka triangle hapo. Yaani maana yake kajizuika, kaeka tahadhari. Na hii issue kweli triangle bado ile reflector ukiwa mbali ukimulika inakuonyesha.
Mtazamaji, kwa sasa ni saa 5:07 usiku na ninakuripotia moja kwa moja kutoka katika eneo la Sanawari Mataa hapa.
Mbali na mwenye semi.
Usiku huu wa leo imetokea ajali ambayo imehusisha gari hii ndogo unayoiona hapa aina ya Premio na gari moja aina ya semi-trailer. Semi-trailer ilikuwa imepata mushkeli kidogo, hivyo dereva huyu wa gari ndogo inaweza kwamba alikuwa katika spidi kubwa. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hii, wameeleza kwamba akaingia chini kwenye gari hiyo aina ya semi-trailer. Lakini aliyekuwa anaendesha gari hii alikuwa ni mwanaume mmoja ambaye mpaka sasa hajafahamika jina lake, lakini inaeleza kwamba ametolewa hapa, amekimbizwa hospitalini kwa ajili ya kutazama afya yake. Mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi, lakini tumezungumza na wananchi wenyewe, mashuhuda wametuelezea kuhusiana na ajali hii ambayo imejitokeza majira haya ya usiku.
Hii gari semi-trailer iliharibika muda kidogo, ina takribani masaa mawili hapa ikiwa hapa. Sasa tuko upande wa pili tu hapa, tulisikia kishindo, kuangalia tukaona gari imegonga kwa nyuma. Hii Premio, yes, Premio imegonga kwa nyuma. Kwa tukakimbia haraka kwa ajili ya kutoa msaada. Sasa bahati nzuri nadhani airbag ilimsaidia. Tumefanikiwa kuvunja mlango wa gari, tumemtoa, tumempakiza kwa gari, tumpeleka hospitalini.
Hii semitrela ilikuwa imewasha hazard nyuma.
Niliona ni indicator upande mmoja tu, sio zile double hazard. Ni indicator upande mmoja ndio ilikuwa inawaka. Lakini hata triangle pia ya kuweka zile mita kadhaa alikuwa ameweka nyuma mwisho kabisa hapo, mwisho wa tela alikuwa ameweka hapo. Lakini pia mshikaji alikuwa vyombo.
Alikuwa
Yes, dereva gari alikuwa vyombo.
Ni kweli? Ni kweli kabisa.
Alikuwa vyombo.
Amelewa.
Mshikaji wakati namtoa hapo mpaka tunampakiza kwenye gari, mshikaji alikuwa vyombo. Anatoka hapo anauliza gari, afu gari ndio anataka kumuua.
Hapo anauliza anataka gari.
Kwa hiyo ndo Kusaga ndio ilivyokuwa. Dereva pande gani sasa, wa aliogonga wa semi? Ndio nasema dereva wa semi tahadhari aliyojaribu kuchukua ni kuweka triangle. Lakini triangle hakuweka zile distance zile mita, maana takiwa mita kadhaa. Aliweka nyuma ya bodi, mwisho ya bodi la tela kaeka pale. Sasa nafikiri huyu mshikaji tu sababu ya vyombo vime alikuwa ametupia, sababu hiyo triangle ni reflector. Kwa hiyo ukimulika hata ukiwa mbali unaona kuna kitu kiko pale. Lakini sababu mshikaji alikuwa vyombo Kuona.
hajaona.
Watu tuheshimu sheria. Watu tuheshimu sheria, na katika kuheshimu sheria mojawapo ni kutokuendesha chombo cha moto ukiwa umelewa. Kusaga nimeshuhudia ajali nyingi sana barabarani, na hizi zinasababishwa na pombe. Automatically huyu mshikaji angekuwa hajalewa, manake mind yake ingekuwa good, angeona nini kiko mbele. Manake ukinywa pombe afu kaendesha gari, manake umevunja tayari sheria, hujaziheshimu sheria. Kuheshimu sheria pia ni pamoja na kuendesha chombo cha moto kufuata zile taratibu, usiendeshe ukiwa umelewa. Sasa hapo sasa gari imeisha kabisa, hamna gari hapo. Lakini tumshukuru Mungu, uhai wake wa thamani zaidi ametoka salama. Tunamtoa ndani ya gari, mwamba anaulizia gari, afu gari ndio anataka kuchukua maisha yake. Tunamwepakia ndani ya gari, asema niacheni, niacheni. Nafikiri hatukufanikiwa kumuuliza kwa sababu ukimuongelesha hiki anasema kingine. Naona kidogo kama network zilikuwa zimehama. Yaani pombe, alafu jumlisha lile wenge la ajali.
Mimi naitwa Fatoloko soja. Ndio kama hivyo mzee amepata ajali. Ni kwamba ni gari ilikuwa inachomwa. Katika kuchomwa breki yaani alishindwa kushika breki kwa akabidi ajae. Kwisha. Sema hajafa, yuko hospitali mzee wetu.
Alikuwa peke yake. Alikuwa peke yake kwenye gari.
Hajafa.
Hakuwa na mtu yoyote. Hakuwa na mtu yoyote.
Mwenyewe.
Nilikuwa upande wa pili City Garden kule. Jamaa aliposimama hapo aliwasha hazard. Huyu jamaa alipotoka huku spidi, unaona kama alikuwa ameshalewa. Kaja na spidi, hazard imeshawashwa, kaingia hapa nyuma.
Kwamba alikuwa hajachukua nini? Tahadhari.
Yeah.
Alikuchukua tahadhari nitoka chukua mita 30 kurudi nyuma. Kwa sababu kuchukua nini?
Na alikuwa ameshawaka.
Tahadhari. Na alikuwa ameshafanyaje? Alishalewa.
Ameshawaka.
Rafo imemchukua hapa, imempeleka Mount Meru.
Amepelekwa Mount Meru na yuko vizuri.
Ila hajafa, amepata majeruhi kwenye kichwa kidogo.
Hajafa. Ni jeruhi la hapa. Na
Na alikuwa mwenyewe, hakuwa na mtu yoyote. Kwa majeruhi alipata ni kidogo tu, kwa mbali sana. Kwa hiyo jamaa alikuwa ametoka spidi sana. Kwa hiyo kutoa tahadhari yoyote. Kwa hiyo mimi naitwa Meru, naishi sana ya juu.
Dereva Semitera yupo.
Yuko wapi?
Ana kosa yoyote.
Yuko wapi?
Ana kosa lolote.
Hana kosa lolote.
Mwenye makosa ni huyo aliolewa.
Ni muua gari wa nyuma.
Dereva semitrela.
Hana kosa lolote.
Umesikia? Yule hana kosa lolote.
Aliolewa ni huyu.
Yuko wapi?
Mwenye
Mwenye makosa mwenye dereva. Amekunywa, ataendeshaje gari umelewa? Ndio makosa yapo hapo. Huyu gari kubwa imesimama hapa imepaki na shida. Hapo anakuja amegonga huku hizo mawenge mengi.
Vizuri.
Hizo mawenge mengi.
Huyu hapa alikuwepo na aliona tukio.
Wewe kwanza nilimwika. Ngoja.
Alikuwepo
Nilimwika kuanzia juu mpaka chini. Oe, angalia hapo down kwanza.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi naongea ushahidi wangu ambao nimeona. Huyu jomba alikuwa kwanza ni kibati ya hatari.
Ni sana ipo wazi.
Alafu hicho ni cha kwanza.
Ni kweli.
Cha pili kwanza alikuwa yuko wanga laana. Yaani alikuwa ni kwamba ni mobi, yani amelamba kama mobi ya buku mbili vya hapo kwa Mavanesa. Kwa hiyo ni kwamba hajaona hata indinga kwamba iko hapa Fiadeni kwamba akaisukumizia kitu.
Ila tushukuru Mungu kapona.
Huyu jomba ni kwamba ni Mungu, inatakiwa kwanza akatoe kwanza sadaka ya shukurani kwanza, maana
Fungu la kumi lazima akatoe aisee.
Yani huyu jomba kwanza ni kuchomoka hapa, itakiwa mwambie hata enga ya
Tulikuwa pale upande wa pili wa barabara kule, mara tukashangaa hii gari ilikuwa imewasha indicator moja, mara huyu jamaa ametokea huko speed speed, tukashangaa mzigo umevaa hapo, ndo hali halisi unayoiona hapo brother. Yeah.
Sasa hii semitrela ilikuwaje kwa hapo?
Semitera ilikuwa imeharibika, ikawa imepaki pale. Sasa ikawa imeweka vile nanili zile. Zikawa zimeweka kwa hapo pembeni kidogo. Sasa cause yule jamaa alikuwa anahisi alikuwa hajaona. Kwa hiyo sasa kwa zile pombe kwa kama amekuja speed zeni ndo akajikuta amevaa pale. Ila kikubwa tunachomshukuru Mungu ni mzima, ametoka hai, anaendelea vizuri. Mimi kwa ushauri wangu wa madereva waache, yani wapunguze, sababu ukishaona umelewa punguza tani, mpe hata mtu mwingine akuendeshe, usipende kufanya hivi, kwa maana inakuwa inatokea matukio kama haya, unakuta tunapoteza watu wetu wa muhimu. Kikubwa sisi tunachoshauri tu madereva wawe vizuri, waendeshe wakiwa hawajalewa.
Mtu anaweza akajiuliza kwa akili ya kawaida kumetoka mtu salama pale?
Hilo tu. Yani kwa haraka haraka ni yani tuseme ingekuwa yani tuseme tu ni Mungu. Ya tuseme ni Mungu ndo amefanya hivi. Bila Mungu isingekuwa hivi. Tungekuta tuko naye leo, ila Mungu amefungua milango yake, amepona, yuko hai na ni mzima. Ya, tumemtoa tumempeleka hospitali na anaendelea vizuri. Alikuwa yani ukimuuliza hichi anaongea kingine, kwa sababu unajua katika matukio yani lazima katika ajali uwe na mawenge kidogo, yani lazima uchanganyikiwe. Yeah.
Ninaitwa Shabani Mhando. Yaani kilichotokea hapa ni kwamba nilivyokuwa nimefika hapa nikakuta taa haziniruhusu kutembea, ni kama zimewaka zile nyekundu. Basi wakati nilikuwa nimesimama, wakati nataka sasa nianze kuondoka, nikabadilisha high kuja low, kukatokea kidogo shida. Naona kwamba ikawa imeshindwa yani high imekataa kuingia ile low. Basi nikabidi nishuke, nikawasha hazard, nikashuka. Wakati nashuka nazunguka hapo nyuma ili nikaangalia hapo kwenye gearbox, maana matatizo namna hiyo yanatokea kwenye gearbox. Wakati nazunguka hapo nyuma nikaangalia kwenye gearbox, ndipo nasikia ajali imetokea huko nyuma, gari imekuja ikaingia nyuma yangu. Kwa hiyo ndicho kwa ufupi kilichotokea. Nilikuwa bado sijafanya kwa sababu ni kipindi hicho ambacho nilikuwa najaribu nimeshuka, ila tu nimewasha tu hazard kwa ajili walioko nyuma yangu waone kwamba kuna shida, maana hizi hazard pia zinasaidia kuonyesha kwamba kuna shida.
Niliwasha hazard kama kawaida, nashuka sasa ndio nataka kwanza nijaribu kuchungulia hapo kwa sababu hiyo kitu huwa inatokea kwenye haya magari makubwa. Basi nachungulia sasa hapo ndio nasikia na huyo mwenzangu naye amekuja na akawa ameingia. Yule bwana alikuwa kwenye spidi kubwa kwa sababu hata ukiangalia tu, yani kwa kawaida mimi nataka tuzungumzie ukawaida. Hata kama labda kuna shida, lakini kama angelikuwa na mwendo wa kawaida, sidhani kama ile gari ingeweza kuumia kama ilivyoumia. Kwa hiyo hata mwendo aliyokuja nao huyo mwenzangu, hata kama labda pengine tahadhari hazikutosheleza, lakini hata mwendo aliyokuja nao pia ulikuwa ni mkali sana.
Pastor Goralian. Mimi nataka niwachane. Huyu jomba mwenye hii semi alikuwa kweze amekoroga ngazi kutokana kwamba gari yake ilikuwa imezingua dakika 40 zilizopita. Umeona bana? Hajaweka hata matriangle, hajaweka makitu yote, hajaweka kiashiria yote, yani kwamba hii gari imezingua. Umeona bana? Huyu jomba kwa hiyo ametoka zake kule mwendo wa ngiri mkia jua na waita. Umeona? Huyu jomba ni kutamaki kitu hii hapa ni hawa hapa akamgusa nyuma. Lakini nikwambie kitu. Yani ukweli sheria, yani kisheria unajua, yani hata Mungu mwenyewe yani. Sawa. Yani kwa mfano yani mtu akamgusa mwenzake nyuma. Kweli anachukia sana, lakini tunaangalia jamani pale kwenye haki au vipi bana? Huyu jomba yeye alikuwa hajaweka kiashiria aina yote hapo bakta. Umeona bana? Kwa hiyo ndo maana akaguswa nyuma. Kwa hiyo ndo hivyo huyu jamaa mwenye kaprimio hata haja. Yaani sio kwamba alikuwa ametinga wala nini. Huyu jomba hajalewa kitu yote. Nimweke vizuri ni kwamba huyu jomba mimi nakwambiaje alikuwa hajatinga. Huyu jomba ni kwamba hivyo. Huyu jomba kweli yani kidogo hivi adanje, mimi sinakwambia. Yani kisheria yani iko hivyo. Kweli Mungu mwenyewe anajua. Yani ukamsogelea mwenzako ukamgonga kwa nyuma, hata Mungu apende. Hata Mungu apende. Kweli.
Amemgusa mwenzake kwa nyuma.
Amemgusa kweli kwa nyuma, lakini huyu jomba wa mbele alikuwa anataka kuguswa kwa nyuma kwa sababu yeye hajaweka kiashiria yoyote, hajawasha hata indicator basi zile azadi. Hajaweka hata matriangle manini, hata majani haya angeka basi majani ili tujue.
Filbert Mchau ni kiongozi pia wa serikali za mitaa hapa. Tukio gari lishaharibika hapa, kuna viashiria kutoka kule, na eneo hili kwa utaratibu kabisa ni eneo la mataa, lazima uangalie. Yawezekana hata kama taa zimekuruhusu, angalia, kuna namna ya kuepesha ajali. Sisi kuna na hata mimi ni driver, ndio mimi ni driver, kwa hiyo lazima kuna viashiria kabisa uangalie huko eneo la mataa, kuna ambao taa imeruhusu, yawezekana ikawa ni mbovu au, lakini hapa kilichotokea kwa huyu bwana alisababisha ajali hapa ni kwamba alikuwa ametumia kinywaji. Yani alivyotembea ametembea namna hiyo. Tusije kwenye ushabiki wa kuonyesha kwamba ni nini. Lazima tuchukue tahadhari kama madereva. Kuna sehemu ambapo inahitaji nao kujiokoa. Sisi wote tuna uhai. Kwa hiyo lazima tuchukue namna hiyo ya kujiokoa. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba ni uzembe wa mwendesha gari ndogo hili pasipo kuangalia, na yuko karibu na mataa, na pia kuna vivuko vya watu wa miguu, lazima uangalie kwamba namna gani hapa sasa natakiwa nipunguze mwendo. Kwa hiyo kwa kilichotokea, mimi ni washauri hata madereva ambao wanaendesha magari wajaribu kuangalia pia, yawezekana mtu ameingia wrong side, lakini kujiokoa uhai wako lazima uangalie namna gani ya kupunguza spidi. Lakini huyu bwana alikuwa kwenye spidi kubwa sana ambayo imesababisha hata ukiangalia gari hii mpaka kuingia nusu ya trela hiyo, ni kwamba alikuwa spidi kubwa sana.
Kwa jina naitwa Isaac. Kwa muonekano wa ajali inavyoonekana ni kwamba hii gari ambayo ilikuwa imeharibika. Baada ya gari kuharibika, huyu bwana alikuwa na spidi kubwa sana. Na ndio maana mnaona hata gari imeanza kuingia kwa chini na imeingia kabisa nusu. Lakini huyu bwana anavyoonekana alikuwa anawahi mataa, maana mataa kwa ameshawasha rangi ya kijani kule, kwa alikuwa anayawahi. Kwa hiyo na maana alipofika ghafla hii gari ingekuwa imewasha hazard, Kidogo angekuwa ameiona. Kwa hiyo ilikuwa na haina hazard, ila hajaweka ishara, ishara ilikuwa kwa juu kidogo. Kwa asingeweza kuiona. Ya tango ilikuwa ameweka kwa juu kwenye nani pale kwenye bodi kwa juu. Kwa hiyo bwana hakuweza kuiona, ndio maana ajali imeweza kutokea kwa namna hiyo. Wito wangu mimi nashauri madereva tujaribu kuwa makini barabarani kwamba unapoona mataa yanawaka kijani usijaribu kuiwahi. Hata ukifika kwenye nyekundu unaweza ukasubiria alafu baadaye ukapita vizuri. Kwa hiyo wengi wanawahi ile kijani iweze kwenda kupita rangi ya kijani ile pale. Hapo na shauri unywaji wa pombe sio mzuri kwenye magari, maana gari na pombe kiukweli haviendani. Kila mtu anajua hilo liko wazi, na ndio maana hata sheria zimewekwa wazi, usinywe kilevi kama unataka kuendesha gari.